Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu vijana, niongee sasa kwenu. Kwanza niwashukuru kwa uwepo wenu, hongereni sana. Sababu mmejitoa kutoka nyumbani, mmejisafirisha kwenda kwenye kambi na mnajua kabisa hamtalipwa. Moyo unasema nikatumie Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Chama cha Mapinduzi kinathamini sana moyo huo, kitaendelea kutunza kumbukumbu zenu kwa moyo huo wa uvumilivu kwa kipindi chote ambacho mmedumu, na huo moyo wa kujitoa. Yatakapo ofisini, chama kiwezi kusema kitafanya nini, lakini waambie nyinyi ni tofauti na vijana wengine ambao wako uraiani.
Jina naitwa Ahmed Mchelu, ni katibu wa umoja vijana CCM wilaya Njombe. Tulikuwa na vijana wetu kambini kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 12 ambao kempu ilikaa ndani ya siku 7. Hivyo basi namna moja au nyingine mafunzo ambayo tulikuwa nayo kwa vijana hawa hususan kabisa tuliwafundisha namna moja au nyingine ya kuweza kujikwamua kiuchumi, kwa sababu vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuwa vijana legelege, lakini vile hatutakiwi kuwa vijana tegemezi. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine wameweza kujifunza mafunzo ya ujasiriamali, lakini vile vile na kujua wajibu wa kijana wa leo, lakini vile vile na kujua historia ya chama chao cha Mapinduzi, tukielekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 47 ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 5 mwezi wa pili. Hivyo basi vijana hao wameweza kupata mafunzo hayo ya ujasiriamali yatakwenda kuwasaidia kama nilivyoweza kuzungumza kuwakwamua kiuchumi, lakini vijana hawa watakuwa ni wa mfano kwa vijana wengine huko kwenye kata zao, lakini pia kwenye majimbo yao. Huko tutakwenda kuhakikisha kabisa vijana hao wanakuwa ni wa mfano, wakiwashawishi vijana wengine kufanya kazi kwa weledi, lakini vile vile na kulipeleka taifa letu mbele namna moja ama nyingine. Lakini vile vile kubwa kuliko, vijana hawa watakwenda kuhakikisha kabisa huko wanaisambaza amani kwa namna moja au nyingine, wao wa mfano. Maana kama tunavyojua vijana saizi wengi wamekuwa changamoto, ambao vijana wengine ni wadokozi, ni wezi na nini. Lakini vile vile huku ni mwishoni mwa mwaka, mwaka 2023 tunakwenda kumaliza, na mwisho wa mwaka kunatokea matukio mengi sana. Hivyo basi vijana hao wameweza kujifunza kabisa uzalendo wa nchi yao, lakini vile vile inakwenda kuwa mfano kwa vijana wengine.